Nimekuwa nikipata simu nyingi sana kutoka kwa wafugaji tofauti tofauti kuhusiana na hasara wanazozipata kutokana na kutokuelewa kuhusu mambo mbalimbali na kanuni tofauti tofauti za ufugaji. Na kanuni hizi zinajumuisha ulinzi wa kuku dhidi ya magonjwa. Kwa mfano, unapoanza kufuga kuku, kuna masharti ambayo ni lazima uyafuate ili uwe na kizazi cha kuku kilicho salama. Kabla sijaendelea, tafadhali bonyeza like hapo chini ili video hii iwafikie watu wengi zaidi wanaoanza kufuga ili waepukane na hasara. Pia, kama hujasubscribe channel yetu, fanya hivyo na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu pindi tutakapoviweka. Hebu tuendelee. Kiutaratibu, huwa inashauriwa usinunue kuku kutoka katika sehemu nyingi tofauti tofauti kama inawezekana. Kuku wako watokee katika sehemu chache na zinazoeleweka. Na ni vizuri ukaulize historia ya chanjo za hao kuku unaowanunua, na hii itakusaidia kujua unaanzia wapi. Japo wengine inawezekana wasikupe ukweli endapo ukinunua kuku sokoni au vijijini. Utakapoleta hao kuku, hakikisha kwa kila kundi uliolileta na unalitenga na kundi jingine. Hapa namaanisha usiwaweke pamoja kuku ulionunua sehemu tofauti tofauti. Ni hatari kwa kuambukizana magonjwa. Na kutokana na sababu hii, ndiyo maana tunakushauri usianze na kuku wengi sana unapoanza ufugaji. Ila kama unahisi una malengo makubwa sana ndani ya muda mfupi, ni vyema ukawa tayari kuwatenga kama ninavyokushauri, kwani kila kundi lina historia yake na kila kundi limetoka sehemu yake. Baada ya kuwatenga, itakubidi uanzishie dawa za antibiotics. Kisha baada ya dozi hiyo, luka siku 2 huku ukiwapa maji na chakula peke yake. Kisha uanzishie chanjo upya kwa utaratibu wa chanjo ambayo inatakiwa uanze kwanza, ambayo ni chanjo ya kideri, kisha gumboro, ndio malizie na ndui. Ila kama una uwezo, unaweza wapa chanjo nyingine kama avian influenza, salmonella na chanjo nyingine. Kisha baada ya chanjo unatakiwa wasubiri siku 14 ndio wachanganye. Bila shaka umeona ugumu ulipo. Ila hiyo ndiyo kanuni ya ufugaji bora inavyotaka ili kukuepushia na magonjwa. Ndio maana tunakushauri kama umenunua kuku wengi, basi wawe wametoka sehemu moja na si vinginevyo. Jambo la pili, hauruhusiwi kuleta kuku mgeni tena katika mabanda yako, kwani zoezi la kuleta kuku unakuwa umeshalimaliza. Na kuku waliopo ndio kuku utakaowatumia kuendeleza kizazi katika ufugaji wako, kwani ukikiuka misingi hiyo, hasara yake utalia na wakwenu. Kama wahenga walivyosema, mchunga janga hula na wakwao. Pia usiwe na utamaduni wa kuruhusu watu kushika au kuwasogelea kuku au mabanda ya kuku wako. Ni marufuku kufanya hivyo, kwani unatakiwa ujue kuwa binadamu ndo msafirishaji namba moja wa magonjwa ya kuku. Kwa mfano, baadhi ya simu zinazotoka kwa wafugaji zimekuwa zikielezea changamoto hizi na hasara zilizotokana na kutokupata elimu niliyoitoa leo. Kwa mfano, mfugaji huyu anasema yeye ni mkazi wa Tanga, aliamua kufuga kuku wa kienyeji na inaonyesha alikuwa na hamu kweli ya mafanikio kupitia ufugaji wa kuku wa kienyeji, kwani alianza na kuku 60 ambao walikuwa ni matetea. Na anaendelea kusema aliwakusanya kuku kutoka katika maeneo tofauti tofauti mkoani mwake na kuwaleta nyumbani na kuanza ufugaji rasmi. Mfugaji huyu alifuata ushauri mzuri kabisa wa kujenga banda imara tena lenye ghorofa, huku kila floor kaweka wavu chini ili kinyesi kidondoke na kuto kuathiri kuku wake. Ila cha ajabu sasa, baada ya muda mfupi hao kuku walianza kuugua na kuishia kupoteza kuku 29 na kubakiwa na kuku 31. Mara zaidi wameanza kuugua tena. Nafikiri unaona ni jinsi gani mtu anaweza kupata hasara Kwa kosa la kutokuzingatia taratibu za mwanzo kama unaanza ufugaji. Hivyo unatakiwa ufuate kanuni nilizokuelezea katika kipindi hiki, na ukiacha kuzifuata utapata hasara. Hivyo sitaki upate hasara, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu tuko hapa kukupatia elimu ambayo itakayokuletea manufaa katika kujikita zaidi katika shughuli ya ufugaji wa kuku ili kwako uwe ni wenye faida. Pia napenda kukukumbusha kuwa usajili wa darasa lijalo la mafunzo ya ufugaji wa kuku bado unaendelea. Jisajili sasa ili uimarishe ujuzi wako na ufuge kwa uhakika na kitaalamu zaidi. Kwa maswali, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele kama hujafanya hivyo. Karibu Kuku Village. Je, wewe ni mfugaji mdogo na hauna mbinu za ni namna gani utakuza biashara yako? Vipi, unasumbuliwa na vifo vya vifaranga na magonjwa ya kuku yasiyoisha? Je, wewe ni mwenye ndoto pana ya ufugaji ila hujui ni namna gani utaikuza ndoto hiyo na kuwa kweli? Najua unatamani kuwa mfugaji mwenye mafanikio. Sisi tuna majibu ya changamoto zako na ni sisi pekee ndio tutakao kufikisha unapopataka, kwani tuna wataalamu waliobobea katika ufugaji wa kuku. Kuku Village tuna mpango maalum kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwa kulitambua hilo, tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika, na lengo ni kukusaidia kupata kile unachokitaka kwa gharama kidogo tu. Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie meseji kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Faida utakayoipata baada ya mafunzo ni kupata usaidizi wa kitaalamu katika ufugaji wako siku zote. Unangoja nini? Wahi sasa, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Nyote mnakaribishwa.